Njombe ambapo aliyebaka watu watatu amekamatwa. Juma Msemwa mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na polisi Njombe kwa tuhuma za kuwafungia ndani kwake kisha kuwabaka na kuwalawiti huku akiwa amewafunga kamba na kuwajaza vitambaa mdomoni wanawake watatu katika mtaa wa Kihesa, halmashauri ya mji wa Njombe. Priska Mgaya ni shuhuda aliyefika wakati wa kukamatwa kwa kijana huyo, na akiongea mbele ya DC wa Njombe Kissa Kasongwa, amesema alipata taarifa kwa dada aliyetoroka kwenye nyumba waliofungiwa kisha akaenda kuomba msaada dukani kwake akiwa na hali mbaya, kwa kuwa Juma alikuwa anafanya nao mapenzi siku nzima, na alipochoka alizamisha gunzi au tango kwenye nyeti za wanawake hao. Alipofika na kuniambia kuwa ametoroka kwenye nyumba waliofungiwa na Juma ambaye alikuwa na wabaka, tukaondoka na wenzangu mpaka kwenye ile nyumba, tukakuta kuanza kuvunja mlango, akatoka kijana. Tulipomuuliza yule binti kama kijana mwenyewe ni huyu, akasema ndio, lakini kijana akaanza kukataa, tukampiga kamba na kwenda naye kwenye vyumba vingine, tukakuta vimefungwa. Tulipovunja chooni, tukakuta wamama wawili wakiwa uchi na huyu tuliyekuwa naye ni watatu. DC Kissa Kasongwa amesema tayari kijana huyo ameshikiliwa na polisi, huku akisikitishwa na kilichofanywa kwa kuwa mwanamke mmoja alikuwa amefungiwa kwa takriban wiki moja akiendelea kufanyiwa vitendo hivyo kila siku. Mmoja amesema kabakwa kwa saa 11 bila kupumzika. Niwashukuru wananchi kwa kuwaokoa, bila ya kuwa huyu mmoja kujinasua, huenda leo tungeongea mengine. Nitoe rai kwa wanawake kupunguza ujasiri wa kwenda kwa mwanaume bila kumjua ni nani.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.
Habari ya tatu ninayokusogezea msikilizaji ni kutoka kule jijini Dar es Salaam ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji limesema hakuna madhara kwa binadamu yaliyotokea kutokana na moto uliozuka kiwanda cha kuzalisha plastiki cha Jambo 11 kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam. Lakini mashine na malighafi zimeungua na hadi sasa magari ya zimamoto 9 yapo eneo la tukio kuendeleza mapambano ya kuuzima moto huo. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Ilala Elisha Mugisha amenukuliwa akisema malighafi inayotumika kutengeneza plastiki na mashine zinazozalisha ndizo zinazoungua. Tulichofanya ni kuzuia mashine ambazo hazijaathirika zisiungue na tumedhibiti moto usiende ghala jingine. Hapa tuna magari ya kuzima moto 9, tunapokezana maji yakisha wengine wanafuata airport, tunapambana na kuzima moto kwanza. Tukimaliza tutaanza uchunguzi kujua chanzo cha moto huu ni nini. Kuna mashine kama 7 zimeungua. Hakuna mtu aliyeumia au kupoteza maisha.
Afrika ni yetu. Nyimbo ni za kwetu. Imba nasi ni
Sikiliza Imbanasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store, kisha nenda sehemu ya kusearch, andika Imbanasi bila kuacha nafasi, kisha utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download kisha install kwenye simu yako ili uweze kusikiliza Imbanasi Radio. Fungua hiyo app kisha bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na kompyuta, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google, andika Imbanasi Radio, kisha utafungua moja ya linki zitakazokuja, utatupata. Asante kwa kuichagua Imbanasi Radio.
Kwa jina naitwa Laurent Ludovic, ni mkurugenzi wa Imba Nasi Radio. Niwashukuru nyote ambao mmekuwa wasikilizaji wetu kwa kusikiliza redio yetu ambayo ni online radio. Nipende kutumia fursa hii kuwakaribisha kusikiliza redio yetu, kwani tutawaletea vipindi vingi ambavyo vitawaelimisha na kuwaburudisha. Tunawaahidi hatutawaangusha.
Afrika ni yetu. Nyimbo ni za kwetu. Imba nasi.
Habari nyingine ninayokusogezea ni kutoka kule nchini Kenya ambako serikali kuanzisha vitambulisho vya kidijitali vyenye taarifa muhimu za wananchi. Rais William Ruto wa Kenya ametoa taarifa hiyo Mei 24, 2023 jijini Nairobi kwenye mkutano wa ID for Africa na kueleza kuwa ni mpango wa serikali kuanza kusajili wananchi kwa mfumo wa kidijitali ili kutunza takwimu zao kisasa. Mfumo huo pia utasaidia kutunza taarifa za wasafiri na kurahisisha utambuzi wa watu wanaotoka na kuingia nchini humo kupitia viwanja vya ndege, mipakani na bandarini. Aidha, ameongeza kuwa faragha ya taarifa binafsi za watu waliosajiliwa ni sehemu muhimu ya mamlaka yetu ya umma na lazima tuchukue kila hatua iwezekanavyo ili kuilinda kila wakati. Habari ya tano na ya mwisho ninayokusogezea ni kutoka kule nchini Uswisi ambako mwanamuziki Tina Turner afariki dunia.
Nyota huyo mkongwe wa muziki wa rock and roll amefariki nyumbani kwake huko Kusnach nchini Uswisi akiwa na umri wa miaka 83 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Kwa mujibu wa familia, Turner aliyezaliwa Tennessee, Marekani, alianza kuwa na hali mbaya ya kiafya baada ya kugundulika kuwa na saratani ya utumbo mwaka 2016 na kupandikizwa figo mwaka 2017. Enzi za uhai wake alifanikiwa kushawishi wanawake wenye asili ya Afrika kufanya muziki wa rock and roll huku akitamba na nyimbo kama What's Love Got to Do With It na Proud Mary. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hizi ni habari nilizokusogezea kwa siku ya leo. Habari ya kwanza niliyokusogezea ni kuhusiana na lifti ilikuwa katika majaribio na majeruhi ni 7. Habari nyingine ni kutoka kule Njombe ambapo aliyebaka wanawake watatu amekamatwa. Habari ya tatu niliyokusogezea ni kuhusiana na jeshi la zimamoto na uokoaji limesema hakuna madhara kwa binadamu yaliyotokea kutokana na moto uliozuka kiwanda cha kuzalisha plastiki cha Jambo 11 kilichopo Vingunguti jijini Dar es Salaam, lakini mashine na malighafi zimeungua na hadi sasa magari ya zimamoto 9 yapo eneo la tukio kuendelea na mapambano ya kuuzima moto huo. Habari ya nne niliyokusogezea ni kutoka kule nchini Kenya ambako serikali kuanzisha vitambulisho vya kidijitali vyenye taarifa muhimu za wananchi. Na habari ya mwisho ni kutoka kule Uswisi ambako mwanamuziki Tina Turner amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 83 kutokana na ugonjwa wa saratani ya utumbo.